Yanga wanazungumza mafanikio yao. Nimemsikiliza rafiki yangu Mbwaduke hapa amefanya uchambuzi ambao umenifanya nisimeze mate muda wote anapozungumza. Mafanikio makubwa, lakini sisi kwetu serikalini tukiangalia michezo tunaangalia ajira kwa Watanzania, tunaangalia uchumi, tunaangalia biashara, tunaangalia kutangaza nchi yetu kimataifa. Kwa hivyo tunaona kwamba hili ni daraja muhimu ambalo tunaweza kulitumia na tuko tayari. Sasa ni vigumu kusema mengi leo kwa sababu injinia mwenyewe kashasema bado hajajua huko kwenye kamati kuna nini. Kwa hiyo wakienda kule kwenye kamati watarejea, tutaketi, tutazungumza, lakini ambacho sina mashaka ni kwamba kwa upande wa serikali tuko tayari, na Mheshimiwa Rais alipoelekeza tufanye uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, kujenga viwanja na mengine mengi, kuiangalia vizuri timu ya taifa, maanake watu wengi hawajui timu ya taifa tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, timu ya taifa ni karibu asilimia zote tunaigharimia serikali, na hasa kwenye CHAN. Kazi kubwa kwa kweli, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu haikuwa hivyo siku za nyuma. Hiyo ni dhamira, ni message kwamba serikali imeamua kuingia kwenye michezo na sio kuingia kwa maneno, lakini kwa vitendo. Kwa hiyo sisi watakaoyatoa huko kwenye kamati, wakija wakiyaleta, tutakuja hapa tutayasimamia. Lakini kwenye ACA tutakuwa watu wa ajabu sana kama mwenyekiti anatoka Tanzania halafu mambo ya ACA yakatekelezwa kwa ukamilifu zaidi na nchi nyingine kuliko nchi yetu. Kwa mimi Engineer Hersi nikuhakikishie wakati wote kama ambavyo tumeshirikiana huko tulikotoka, timu inasafiri, inashiriki mashindano mbalimbali, tutaendelea kushirikiana hata wakati huu, na uwe huru wakati wote kutuambia kile ambacho mngependa serikali ifanye. Lakini kusema ukweli, Fatma, we are so much proud of Hersi, so much proud. Maanake Watanzania lazima tufike mahali tuwe na recognition na watu wetu. Si rahisi sana kumpata Mtanzania mwenzetu ambaye anaweza kuingia kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa katika taasisi ambazo sisi Watanzania ni wanachama. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana, tunakushukuru sana. You have our support. Wakati wowote ule tutahakikisha tunalinda hii heshima kubwa ambayo nchi yetu imeipata.
Tumpigie makofi.